Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana uongozi wa kanisa, lakini pia nakushukuru na wewe ambao umeweza kufika mahali hapa kwenye ibada ya siku ya leo. Mungu awabariki nyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuleta leo kwa makusudi maalum sana na anakusudi na wewe. Hakuna ibada utafanya ambayo unapoteza, lakini ibada unafanya unamfanyia Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni ya leo, kwa ajili ya kusanyiko lako, kwa sababu Bwana kuna vitu umeviandaa kwa ajili ya maisha yao ambavyo Bwana unakusudia waweze kukutana nao. Wewe uliye neno ukafanyika kuwa mwili, ninaomba uweze kuwa pamoja nasi tena leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa sababu neno lako hili ni la ajabu sana, ambalo linajua hata mawazo ya moyo wa mwanadamu, ambalo linajua kabisa hata viungo vya mwanadamu, ambalo linatambua hata mawazo ya mwanadamu. Hili neno, e Bwana, likawe msaada kwetu leo, likawe matokeo kwetu leo, likawe mageuko kwetu leo, likalete maongezeko kwetu leo, likawe na utabiri na unabii kwetu leo, likawe na mabadiliko kwetu leo. Lisiwe neno la kawaida, bali liyabebe maisha yetu tena, bali libebe majibu yetu tena, bali libebe matokeo tena, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Ninakataa ukawaida, ninakataa ukawaida, ninakataa ukawaida. Kila fikra ya mtu yeyote aliyehudhuria mahali hapa leo kwenye ibada ya siku ya leo, e Bwana wa Bwana, ninatiisha fahamu zake mbele zako Kristo, ukawe na jambo la kusema na maisha yake. Haijalishi kiwango alichonacho cha kiroho, haijalishi kiwango alichonacho cha elimu, haijalishi kiwango alichonacho cha kimaisha. Bwana ukaseme na kila mmoja kwa kadri alivyo na levo yake ilivyo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mtu aseme amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na hayo, nipende kukukaribisha kama utapenda kufuatilia mahubiri hata ya leo na mengine yako kwenye YouTube channel yangu inayojulikana kwa jina la Mwinjilisti Elisha Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa neema hiyo ya kuweza kufungua, na nina audience mpaka kutoka Vietnam, Kenya hapa na Tanzania. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea pia vile utakavyozidi kubarikiwa, unaweza ukasapoti kazi ya Bwana, kwa sababu sio ya kwetu. Lengo ni kuwafikia watu wengi zaidi waipate injili isiyogoshiwa, injili yenye uwezo, isiyochanganywa na ushirikina, isiyochanganywa na uchawi, isiyokuwa ya kubabaisha, injili sahihi ambayo Yesu aliileta inayoitwa habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutakwenda kujifunza, na kwa kadri ambavyo utakuwa unapokea ndivyo ambavyo wengine watakuwa wakifunguliwa neno la Mungu linapoendelea, na ndivyo wengine pia hata mwishoni tutafanya huduma na Mungu atakwenda kuwatembelea. Kila mtu atapokea kwa kadri ya vile ambavyo ameweza kulisikia neno la Mungu. Kumbuka ya kwamba kusikia kwako kuna maana sana ili uweze kupokea kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Maana yake ukipigwa vita kwenye eneo la kusikia, utasikia vibaya, utaamini vibaya. Na hata kupokea kwako kunategemea na namna gani ambavyo umeweza kusikia kile ambacho kimetolewa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linasema siri zilizo ndani ya kiu. Siri zilizo ndani ya kiu. Siri zilizo ndani ya kiu. Tunaposema kwa habari ya kiu, kiu ni hamu. Kiu ni hamu alionayo mtu juu ya kitu fulani. Kiu ni hamu alionayo mtu juu ya kitu fulani. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6.
Mathayo 5 mstari wa 6. Biblia inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Narudia tena, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda taratibu na kwa kadri Roho anavyoweza kutujalia tutaweza kuelewa katika namna Roho anavyozidi kuachilia neema yake juu ya madhabahu hapa. Kila eneo la maisha ya mwanadamu linahitaji kiu ili liweze kufanikiwa. Kila eneo la maisha yako linahitaji kiu yako ili liweze kufanikiwa. Kwenye kila eneo mkono wako unatia kufanya, inatakiwa kiu ili uweze kufanikiwa na kuhama kwenye eneo ambalo upo. Lakini hata kwenye maisha yako ya kiroho, na leo tunakwenda kugusa maisha yako, maisha ya kiroho na maisha ya kimwili, kwa sababu maisha yote yanategemea kiu alionayo mtu ndani ili aweze kufikia mahala fulani anapotakiwa kupafikia, ili uweze kukamilisha lengo lako binafsi, lengo la Mungu kwenye maisha yako. Inahitajika kiu ili uweze kulikamilisha hilo lengo ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako, na yale ambayo wewe binafsi umeona kabisa unasukuma kuyafanya ili uweze kuyafikia, yanahitaji kiu yako. Kiu nimekwambia ni hamu, hamu ya kufanya vitu fulani. Sasa shetani huwa anazuia sana kiu kwenye maisha ya watu ili wasiweze kufika mahala wanatakiwa kufika, na Mungu anahitaji kiu ya mtu ili huyo mtu aweze kufika anapotakiwa kufika. Maanake Mungu anahitaji kiu ili uweze kufika mahala, na shetani anazuia kiu ili usiweze kufika mahala unatakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi ili aweze kusoma anahitaji kiu ya kusoma ili aweze kuingia darasani kusoma. Lakini kiu ya kusoma haitoshi kumfanya yeye aweze kufaulu masomo yake. Anahitaji kiu ya kufaulu ili aweze kufaulu masomo yake. Mtu anapookoka, akishaingia kwenye wokovu, anahitaji kiu ili aweze kufikia kiwango cha kulifanya neno likawa hai kwenye kizazi chake. Neno haliwezi kuwa hai kama mtu ana kiu. Ili neno liweze kuwa hai, lazima mtu awe na kiu. Ndio maana hili neno ambalo tunalisoma, kuna watu linawapa matokeo na kuna watu haliwapi matokeo, kwa sababu inategemeana na kiu alionayo mtu katika hilo neno. Wote tumetakaswa kwa damu moja iliyomwagika Kalvari. Wote tumeitwa na Yesu mmoja wa Kalvari. Wote tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini kiwango cha kiu kitaweza kudetermine wewe uweze kukaa kwenye dimension ipi. Yaani kiwango chako cha kiu kitaweza kuamua wewe ukae kwenye kiwango kipi, na kitaweza kuamua wewe uweze kuwa na matokeo yapi kwenye maisha yako. Hatuwezi kumlaumu Mungu katika hali ya maisha tulionayo na katika hali ya namna tulionayo, kwa sababu tayari baraka zipo. Na anaongea Paulo ya kwamba naye ametubarikia baraka zote katika ulimwengu wa roho. Maana yake ili kuzitoa baraka katika ulimwengu wa roho ziwe halisi katika ulimwengu wa mwili, inategemea na kiu ulionayo katika kuziteka zile baraka. Wangapi wananielewa? Maisha ya kama mfanyakazi, wewe umejiajiri au umeajiriwa,
Litaamuliwa na kiu ulionayo kwenye hiyo kazi. Unatamani kuwa na kazi, lakini kiwango cha kiu yako ndio kitaamua kupata kazi. Unataka kupanda cheo kwenye eneo lilopo, kiwango cha kiu ulichonacho kitaamua wewe kuweza kupanda cheo mahali ulipo. Lakini pia unatamani kuwa mfanyabiashara, si wa levo ya kata au ya levo ya kijiji au levo ya taifa, itaamuliwa na kiu ulionayo kwenye biashara unafanya. Una huduma nzuri sana, lakini kwa nini kuna matokeo tofauti kwenye huduma moja? Hii ni kutokana na kila mtu alivyo na kiu juu ya huduma aliyopewa na Mungu. Kwa sababu wainjilisti wanaweza wakawa wale wale, lakini operation ni tofauti. Wachungaji wote wana huduma ya kichungaji, lakini kwa nini kuna utofauti? Ni kutokana